Ninamshukuru sana kijana wenu, kijana Nassari, sijui yuko hapa. Kijana Nassari, hebu njoo hapa wewe kijana hapa. Ni kijana anayejitambua. Njoo hapa kijana. Hebu mpe maiki kwanza salimu hapa na aombe kura kwa ajili ya wabunge wengine. Njoo hapa Nassari. Huyu kijana anajitambua. Alijua alikuwa amekosea. Na mimi nakwambia Nassari, nitakupa kazi, utafanya kazi. Hebu omba kura kwa ajili ya waheshimiwa hao.
Arumeru safi! Arumeru mpo? Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Nyosha mkono juu kama unampa Magufuli kura yako Arumeru. Na mwana Ikoro, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, ndugu Magufuli, waheshimiwa viongozi, ni heshima kubwa umenipa niongee mbele ya hadhara hii. Niseme nini mzee wangu? Nina mambo matatu peke yake. La kwanza, Mheshimiwa Rais, mtu anayeomba radhi ni mtu ambaye anafahamu tendo la kijasiri. Na mimi naomba leo niuvae ujasiri nije mbele yako, mbele ya hadhara ya Arumeru. Mkuu, kama kuna mahali nimewahi kukosea ninakuomba unisamehe. Lakini vile vile ninaomba radhi kwa niaba ya watu wa Meru. Mwaka 2015, nyie ni mashahidi, uongo jamani? Nilikaa kwenye viwanja hivi nikaomba watu hawa wapeleke kura mahala pengine. Ninamshukuru sana Mungu ambaye alinianzisha kule, baadaye akanifungua kuja huku. Yule niliyemwombea kura mkuu leo na yeye anakuombea kura. Kwa hiyo anayenicheka mcheke kwanza yule ndo uanzie kwangu. La pili, ndugu zangu wa Meru, ore kwa rosia mwa kwa roshara nyemuye. Before ndo miaka mingi fombele mwaka 1950 52 huko. Mimi nilikuwa sija hata kufikiriwa kuzaliwa. Meru ilisimama ikatoka kwa sauti moja. Na kwa mara ya kwanza Mtanganyika wa kwanza alikwenda Umoja wa Mataifa alitoka hapa Meru akuitwa ndugu Japhet Kirilo Ngura Hayo. Leo hii tunafanya azimio lililofanywa mwaka 1952, tunalirudia kwa kumpeleka ndugu John Joseph Pombe Magufuli Ikulu kwa mara ya pili, kwa sababu Meru tumeamua kusimama na ndugu rais. La tatu, muhimu sana, ndugu zangu wa Meru, ndugu zangu wa Arumeru Mashariki, kama kuna sehemu niliwahi kukukosea ninaombeni mnisamehe. Wangapi wamenisamehe nilipokosea? La mwisho kuliko yote, naomba ndugu John D njoo hapa tafadhali. Msuru yale nur nirkachi nur talala mfokrose wande ya jicho nde akilo yo mfokrose na inge jicho ngeklo yose.
Yeah.
Naombeni kwa heshima kubwa ndugu zangu wa Meru, kura za ubunge mpeni ndugu yangu mzee wangu baba yetu John Danielson Pallangyo. Kwa mwaka mmoja aliokuwa mbunge amefanya kazi nzuri, lazima tumpongeze kwa hilo. Yule wa kila chama nilikotoka, nyinyi ni mashahidi, alishakuwa mbunge kwa miaka 5 wa viti maalum hapa. Mimi nikiwa mbunge wa miaka 2 pekee, alikuwa miaka 5. Naomba mumuulize wote nini cha kile atake mbondo ngurukasitari. Hakuna, si ndivyo? Mzee wangu John, utakuwa mbunge wa jimbo hili kwa sababu watu hao wamehukuma mwaka mmoja ukautendea haki. Mzee wangu mzee John Joseph Pombe Magufuli, langu leo ni kukushukuru. Naombeni nitoboe siri ambayo mwijui.
Sawa sawa. Mwaka 2014 tulizindua chuo kikuu cha Nelson Mandela hapo chini. Tulipokuwa tunakuja pale, rais alikuwa ni ndugu Jakaya Mrisho Kikwete. Alichelewa kwa sababu mvua ilinyesha, barabara ikasumbua kidogo, si ndivyo? Nikamfuata mzee nikamuomba nikiwa niko Chadema. Na kule walitunyima kuongea na viongozi. Wakawaambia mkienda bungeni, kwa sababu hao bwana tuko tofauti nao, mweke plasta mdomoni. Sijawahi kuweka plasta mdomoni, ndio maana ile barabara ilitengenezwa huyu mzee akiwa waziri wa ujenzi. Na bwana Kakoko alikuwa ni manager wa TANROADS mkoa wa Arusha. Mzee ulitoa bilioni 1.8, tukaanza barabara kuanzia hapa Nambala mpaka mwisho wa jimbo letu pale kwenye daraja la Nduruma. Ilipelea milioni 500, nilikufuata ukaniambia nitaitoa. Uliitoa ikawa 2.3 billion. Watu wakashangaa barabara kutoka Arusha mjini imekwama, ikaja kuanzia Nambala ikaenda kuishia pale mwisho wa jimbo letu. Pigeni kura, pigeni makofi ndugu Magufuli. Sio hivyo, nilikuwa mbunge wa upinzani hapa, huyu mzee akubagua huyu. Hapo Usarifa ni mashahidi, milioni 500 kituo cha afya leo kinalaza, kinatoa huduma mama na mtoto, kinatoa kila aina ya huduma. Uongo jamani? Alishara nyei. Nilipovuliwa ubunge, wengine wakajua nimeyumba. Serikali ya Uingereza kanichukua kanipeleka Uingereza kanisomesha, nikarudi masters ya kwanza. Baadaye Rais Obama na mke wake akanichukua kanipeleka Marekani masters ya pili. Akili zikafunguka. Kuna kitu Arusha tunasemaga ngastu kama chale kunde sar. Ngastu kama chale. Ngastu kama chale. Nimeamua kutembea na huyu mzee wandoa kwa Rure Miso. Sina mengi ya kuambia, naombeni. Naombeni kwa unyenyekevu mkubwa. Rue Miso ndo kwa ro. Chale tangu mwaka elfu imwimana kienda na hamsini wili. Tamwe nu tukuruke ndua la nubela shelo. Alafu baada ya hapo Meru mtanidai, si ndivyo? La mwisho, Mzee John ameongea, Mheshimiwa Rais kuwepo. Akaomba ombi moja, naomba nilisukume mbele yako. Na wewe ni rais, unaijua maana ya miundombinu, unaijua maana ya miundombinu ya barabara. Umeunganisha nchi. Asiyeliona hilo jamani, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mfanya nini? Mpeni haki yake Rais Magufuli. Tuna barabara tu mzee, inatoka hapo King'ori inapanda kule Longido.
Haya.
Hiyo tu mzee John ameisema. Ukipita King'ori ukapanda Ngaranyuki kumaliza, kwa jina la Mwenyezi Mungu nakwambia mbele ya watu, hutaongea siku nyingine tena, si ndivyo jamani? Kura zote kwa nani jamani? Kura zote kwa nani? Wale mabwana wanasema huyu mzee anafanya maendeleo ya vitu vya watu. Naombeni niwaulize. Tulipokuwa upinzani tuliongea vitu fulani. Tukasema CCM imeua shirika la ndege. Tukasema Tanzania ni nchi pekee yenye Tanzanite. Tukasema ni ya tatu kwa dhahabu. Tukasema ni ya saba kwa uranium. Tukasema ni ya tatu kwa dhahabu ya vya maji na mengine mengi. Rais Magufuli leo ametuheshimisha duniani. Nani asiyejua Tanzanite inatoka Tanzania leo? Ajira za Jaipur, India, Kenya na South Africa zimerudi Arusha. Pigeni makofi rais. Tuliongea kuhusu mikataba ya madini. Huyu mzee amekaa Ikulu miaka 4. Nyie ni mashahidi. Tulipiga kelele kuhusu madini. Huyu mzee amerekebisha sheria. Leo tunapozungumza Arusha inajua, dunia inajua kwamba mzalishaji wa tatu mkubwa wa dhahabu duniani ni Tanzania. Uongo jamani? Mpigieni makofi rais. Mheshimiwa, mimi nitakesha hapa, nitalala hapa na kuahidi mbele ya Mungu. Watu wa Meru wamesema wako na wewe na mimi niko na wewe. Mungu akubariki. Karibu sana Meru, na ukija hapo usijisikie huko ugenini. This is your home. Hapa ni nyumbani kwako mzee. Asante sana.
Haya, asante sana ndugu Nassari. Niliona haja azungumze hapa, waeleze ninyi wenyewe. Na hilo barabara alilolizungumza limo, si ni barabara la King'ori Orodo Wozi inayopita kata 7 ina kilomita 21. Ameshaizungumza pia mgombea ubunge. Ndugu zangu wa Usa River na ndugu zangu wa Arumeru, ninafahamu changamoto mlizonazo wananchi wa Usa River. Kwanza ni kusimama kwa mradi wa usambazaji umeme wa REA baada ya mkandarasi kuondolewa kutokana na kushindwa kufanya kazi kwa kiwango.